Familia ya Bi Nyambuli Mwizarubi imejikuta katika hali ya sintofahamu kufuatia taarifa za kifo cha mjukuu wake Ibrahimu Shakiru ambaye anadaiwa kuuawa kwa kipigo kutoka kwa mgambo na walimu wa sekondari ya Kirumba wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Taarifa zinadai kuwa Ibrahimu ambaye ni mkazi wa mtaa wa Songambele kata ya Kirumba mkoani hapa alishushiwa kipigo hicho Oktoba 22 mwaka huu, muda mfupi baada ya kutoka katika soko la Kirumba anakofanyia shughuli zake za kuparua samaki na kwenda kushuhudia mahafali yaliyokuwa yanafanyika katika sekondari ya Kirumba, huku akiwa na panga ambalo watu hao walimhisi kuwa na lengo la kudhuru watu waliohudhuria sherehe hiyo, ndipo alipokutwa na mkasa huo. Mwananchi Digital imefika hadi mtaa wa Songambele kata ya Kirumba mkoani hapa inapoishi familia ya mtoto huyo na kukutana na bibi yake ambaye anaeleza yaliyompata mjukuu wake na kinachoendelea kuhusiana na suala hilo.
Masinye. Mwanangu Ibrahimu alitoka hapa akaenda graduation. Kufika akaanza kucheza mziki na wenzie. Sijali mgusa mwalimu, sijali mgusa nani, hapo sielewi. Nikasikia mtoto akasikia tu anapigwa. Pigwa pigwa virungu piga. Mwanzoni mwalimu mtaki. Sijui ndio walikosana, sijui walifanya nini, au yote sijui mie. Akasikia tu mtoto anapigwa hapa hivi na mpini wa jembe akapigwa hivi hapa paka hivi. Mtoto akaanguka chini. Alipoanguka chini, mtoto akazimia. Alafu yeye huyo nani mtaki huyo akaendelea kupiga. Alafu na maaskari jamii nayo wakaingilia. Wakapiga wakapiga rungu rungu, mwisho mtoto akawa kuzimia. Ilikuwa ni saa 11 za jioni. Sasa walipoona wakachukua wakabeba, walipoona amekosa nguvu wakapeleka kwenye chumba. Wakaenda wakamfungia na kamba. Alafu baadaye tena wakafuata wakaenda wakapiga wakapiga, walipoona akili imeisha ndio wakapeleka polisi. Kufika polisi wakabeba wakasema sisi huyu hatumuwezi, mnatuletea maiti. Wakapeleka Seketule. Nikaja nikaambiwa hapa hiyo siku, kesho yake nikaenda nikakuta mwanangu azungumze wala afanye nini. Seketule wakanambia hivi, Seketule wakanambia huyu humu hatumwezi, tunampeleka Bugando. Nikaambia mimi uwezo wa kumpeleka Bugando siwezi kwa sababu zile ngazi siwezi, mnaniona natembelea kwenye fimbo. Wakasema hata kama huna uwezo si tutapeleka tu. Basi wakapeleka Bugando, mwanangu akalalamo siku tatu, ya nne ndiye akafariki. Sasa nikaenda polisi, nikaenda nikawaeleza. Mapolisi hawanisikii wala hawanijali. Wanasema yeye ndiye alianza mara kate watu mkono. Nikamwambia mchana, mtu mchana saa 11 hiyo mtu anaweza kwenda na marungu na mapanga anafika anavamia watu. Kila nikienda wamo maaskari wengine ni wanawake wanasema huyu bibi mumsaidie, mumshughulikie. Wenyewe wanasema si hatuwezi. Alafu alikuwa anafanya kazi hapa Mwaloni. Anakatakata
Pigwa
samaki, vipande vya samaki anakatakata.
Mbali na huyo mjukuu wako, kuna watu wengine ambao ulikuwa unaishi nao hapa
Na ni yeye tu na mimi na twingine tuko tuwili tudogo, ila yeye ndiye alikuwa ameshakuwa mkubwa, ndiye anaenda anashughulika analeta tunakula
na ndio ulikuwa unamtegemea kwenye kukuletea, kukuhudumia kila kitu?
peke yake. Ehe, anaenda hapa, kuna mtu alimtafutia kazi hapa Mwaloni, alikuwa anaenda na anakatakata, tunapata kahera kakula hapa nyumbani. Alifariki tarehe 26 Jumatano saa 2 asubuhi.
Jumatano saa 2 asubuhi.
Nataka msaada wa kushughulikia huyo mwanangu waliomuua. Jambo la kwanza washughulikie wale waliomuua mwanangu. Jambo la pili, msaada kwa mtu yoyote, hata wewe unaweza kunipa msaada.
Mbali na Bi Nyambuli, Mwananchi Digital pia imezungumza na ndugu wa marehemu na hapa anaeleza changamoto anazopitia kufuatilia suala hilo.
Mimi siku ya Jumamosi nilikuwa kwenye shughuli zangu, nikapigiwa simu mida ya saa 12 kasoro. Baada ya kupigiwa simu na kijana mmoja rafiki yake na Ibu, akanambia bwana Ibu anampiga huku, wameshampiga wanamshusha kituoni huko kwenye bajaji. Nikauliza tatizo nini? Wakanambia we njoo tuje umuone. Sasa kulingana na shughuli nilizokuwa nazo sikuenda, siweza kutoka. Nikasubiri kesho yake Jumapili, nikaja nikampa taarifa bibi nyumbani kwanza kwamba Ibu amekamatwa yuko kituoni. Mchana kuna mabinti ambao walipeleka pale chakula.
Baada ya kupeleka chakula wakakuta Ibu hayupo pale nani polisi, ameshapelekwa hospitali Seketule. Kabla hawajanipa taarifa wakaenda kule Seketule. Walipoenda Seketule wakamkuta yuko hoi anapumulia kwenye oxygen ile gesi. Wakanambia bana, njoo kwanza muone mdogo wako hayuko tena kituoni, yuko huko hospitali amezidiwa. Na mimi kwa sababu ilikuwa ni Jumapili na mimi nilikuwa namalizia zamu hapo ya kikazi, sikuweza kutoka. Ila Jumatatu nilimpa maelekezo bibi. Jumatatu bibi akamkia pale hospitali. Kuamkia hospitali alivyomuona mgonjwa kwanza, kwa taarifa za nesi nilivyozisikia alizimia. Wakawa wamemtoa, amerudi nyumbani. Mimi nilipokuja kwenda mchana nikakuta kweli Ibu haongei. Amewekewa mpira anapumulia kwenye ile gesi. Na mimi tukakaa tukasubiri. Siku hiyo ya Jumatatu bahati nzuri wakatupatia ambulance. Tukampeleka mpaka Bugando. Kumfikisha Bugando, tukakaa mida ya usiku usiku, akawa amepewa wodi namba 6 chumba namba 3. Tukaanza kumhudumia, tuliombwa gharama ya dawa, tukawa tumetoa hela kidogo, hela nusu, kwamba nyingine tutakuja kumalizia. Tukawa tunaendelea na dawa, madaktari walitupa maelezo.
Umetoa shilingi ngapi?
Tulikuwa tumeambiwa 255,000 ya dawa, ila tulitoa 150,000. Kwamba nyingine tutakuja kumalizia. Basi tukaendelea. Usiku wa Jumatatu alilala. Jumanne tukaenda kumwangalia, wakasema madaktari walikuwa wanatulizisha, wanasema hali yake kidogo sio mbaya sana, ngoja tuangalie dawa tunazompa ziweze kuyeyusha damu kwenye kichwa ili tuwe tumfanyie x-ray. Basi na mimi nikakaa nikatulia. Jumatano asubuhi mimi sikuamkia hospitali, na mimi nina familia, nikawa nimeamkia kwenye shughuli kutafuta riziki, lakini nilimwagiza binti. Kuna binti ambaye ni rafiki yake wa kike, nilimwagiza asubuhi nikampa na hela kama ameenda kule hospitali. Kufika hospitali akanambia, bana, daktari amesema hali ya mgonjwa sio nzuri sana, kwa hiyo kuna dawa anatakiwa apewe saa 7. Na kweli mimi nikamwambia basi sawa, ikifika saa 7 hiyo tutafanyaje? Akasema mimi siondoke hospitali, nakaa hapa mpaka saa 7 ili ukifika muda wa dawa mimi nitakujulisha. Nikishakujulisha utafanya utaratibu wa kuleta hela. Na mimi nikawasiliana na bibi. Bibi akanambia tena utaenda wewe mwenyewe saa 7. Nikakaa nikatulia. Ilipofika saa 7 nikapigiwa simu na yule binti, akanambia bwana Ibu huko tayari ameshafariki. Si bibi akaanza kuwa anaenda kufuatilia kesi, nini kinachoendelea na nini itakuwa hivi, lakini kila tukienda kituoni pale tunaambiwa kwamba huyu mdogo wenu, anaambiwa mdogo wako alikuwa na wenzake wameenda kuvamia shuleni, wameshika walikuwa na mapanga, na tukabatika kumkamata huyu tukampiga, wenzake wakakimbia na panga lake liko kituoni. Lakini nikajaribu kufuatilia kwa baadhi ya vijana ambao vijana walikuwa wanatuletea taarifa waliokuwepo. Nauliza, jamani, vipi, mbona mmefikia hadi hatua kwenda na mapanga shuleni wakati mnaenda kwenye sherehe? Wanasema hapana, tena lile panga alilokuwa nalo Ibu ni ile panga lake la kazi. Ina maana alikuwa anarudi nyumbani akaona apitie kwenye sherehe kule. Ina maana walimpiga. Kesi iliyopo kituoni kwamba alipigwa na wananchi wenye hasira kali. Lakini kwa taarifa tulizonazo na mpaka ushahidi upo ni kwamba amepigwa na askari jamii pamoja na walimu walikuwepo shuleni. Sasa tumeshajaribu kuongea na askari mpelelezi pale atufuatilie swala, lakini imeshakuwa ni mtihani. Ukimwambia hatimaye leo siku ya leo niliongea naye muda fulani, akamwambia kuhusu vipi hao watu, kwa sababu sisi mashahidi wapo, kwa nini msende kuwakamata hao watu waliofanya hilo tukio? Na tumeshawaeleza ni askari jamii na mwalimu wa hiyo shule, mkienda kumshika atawaambia wenyewe. Alichonijibu mimi yule mpelelezi aliniambia kawalete hao walioona tukio linafanyika waje tuwahoji hapa kituoni. Mimi nikaona hii sio sahihi, lakini walau mimi ninachokiomba serikali iweze kutusaidia hili swala, kwa sababu hapo si hatuna sehemu. Unaweza ukaenda kumuulizia mkuu wa kituo pale, wanakwambia hayupo, ukienda kuulizia hayupo. Umeona? Sasa na sisi hatuwezi kwenda kuna force kuingia kwenye ofisi ya mkuu wa kituo, lazima tufuate utaratibu tunaopewa hapa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaiomba serikali iweze kutusaidia hili swala. Si hatuhitaji sijui nini, sisi tunachohitaji haki isimame. Kama kweli ni mhalifu anatakiwa afikishwe kwenye vyombo vya dola, vyombo vya dola ndio viweze kumshughulikia, kwa sababu kuna mahakamani, kuna magereza. Sasa kama huyo wanadai kituoni kuna mtu aliyekatwa mkono, sasa kama alipeleka kesi pale, kwa nini wasingemsubiri huyo mtu kweli wakapeleka kesi na akaadhibiwa kwa mujibu wa sheria? Ina maana huyo mtu, yani wanachotushengesha pale, tukiuliza wanatuambia ameuawa na wananchi wenye hasira kali. Lakini inaonekana pale kwenye kesi kuna mlalamikaji, maana arabi hapa tunayo, kuna mlalamikaji na namba ya kesi ipo, na ukiuliza mpaka ya mtuhumiwa alimpeleka pale amlalamikia, anayesemeka kwamba kamekatwa mkono hajulikani, si bado hatujamjua, na sisi tunahitaji tumuone kweli kakatwa mkono na mtuhumiwa.
Wanayemsema mtuhumiwa, na kama kweli basi amekatwa mkono, ni jukumu kweli la kufika ni kupiga na kufika na kupiga na kumuua. Sisi tunataka tujue chanzo, sio kupiga na kuua. Kwa ushahidi mwingine uliopo ni kwamba amepigwa na baadhi ya askari jamii na amepigwa na nadhani na wanadai na mwalimu mmoja wapo pale alihusika kidogo. Kwa hiyo sisi serikali tunaiomba itusaidie tupate mwanga ili swala liweze kuisha, kwa sababu hata familia imegoma kuzika, inataka mpaka ijue chanzo ni nini na kwa nini imekuwa hivi, na sheria je inasema hivi.
Lakini nilikuwa sijamuona na tukio lolote. Tukio lake ambayo nilikuwa namuona ni mchezaji wa mpira masaa 24. Sijawahi kumuona na vikundi vyovyote kwa kweli. Mimi kila siku tulikuwa tunaonana naenda kwenye mazoezi. Ndio hayo nilikuwa namuona nayo. Zaidi ya hapo kwa kweli siwezi kujua. Tunaomba serikali itusaidie kwa sababu huyu mtoto ni sasa kama amekufa kwa unyama. Sisi tulikuwa hatujawahi kumuona na tukio lolote, ndio tumeshangaa.
Alipopigiwa simu kuzungumzia suala hilo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya Ilemela ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, Hassan Masala amesema.
Nafikiri anaweza kukupa details za kutosha kuhusiana na hilo. Mimi bado mezani kwangu halijafika, kwa hiyo siwezi kusema lolote.
Ndio. Sawa sawa mkuu, nashukuru sana.
Asante, nashukuru.
Hata hivyo, juhudi za kumpata kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Wilbrod Mutafungwa, ziligonga mwamba kwani hakuwepo ofisini, huku akimkaimisha Mairi Makoli ambaye naye simu yake ilikuwa inaita bila kupokelewa.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please try again later.